Wakazi wa eneo la Goha kata ya Mkumbara wilayani Korogwe mkoani Tanga wameiomba serikali iwajengee uzio katika eneo ambalo linatumiwa na tembo kuingia kijijini hapo. Ombi hilo wamelitoa wakati walipotembelewa na mbunge wa jimbo hilo Timotheo Mnzava alipofika kuangalia uharibifu uliofanywa na tembo hao katika mashamba.
Maneno ya mbunge anaonyesha kabisa kwamba tunaye kijana mzuri. Kitu kidogo tu pale serikali ikipiga wigo pale, tembo huku ni hadithi. Hawaji. Tembo ni wetu, sisi ni wetu, mimea ya kwetu. Ni mkakati gani ufanye? Ni ule ambao tunazungumza na mkuu wa wilaya. Pajengwe uzio pale, ni kasehemu kadogo, pakijengwa uzio, tembo huko hawaji tena. Pajengwe, papigwe bwawa pale, pakipigwa bwawa pale, tembo hawaji tena.
Maisha yangu yatakuwaje na watoto wangu? Hata ndoa zitakatika, kwa sababu akina baba wataondoka waende mbali wakatafute maisha. Na utakapoachwa na watoto hapo nyumbani, hata kama umeachiwa chochote kile, lakini huna raha, na mume kule aliko hana raha. Unalala ukiangua kilio, na kule mwenzako anaangua nini? Anaangua kilio. Hasa kwa hiyo jamani, tusaidieni, serikali tuangalie kwa kina.
Mbunge wa jimbo hilo amewataka askari wa wanyamapori kutoka TAWA wasiondoke kijijini hapo mpaka tembo watakapotokomea mbali.
Hawataondoka kwenye eneo hili mpaka wahakikishe wamejiridhisha kwamba tembo hawa wanaonekana kutokomea na inawezekana wasirudi kwa kipindi cha karibuni. Kwa hiyo sio kuja siku moja na kuondoka, ni kambi. Walipoenda jana wakajipanga huko, wamekuja kupiga kambi hapa. Ninachowaomba na nyinyi ndugu zangu, nyinyi kwa niaba ya wengine wote ambao tunapata madhira ya tembo, tuwape ushirikiano.
Hata hivyo, askari hao wa wanyamapori walikuwa na haya ya kusema.
Tungependa kutoa angalizo tu, kwa sababu tukikaa kule, tembo naye ni mnyama, na yeye ana akili, na yeye anatafuta mahitaji ya chakula. Kwa hiyo sisi kama sisi wangetuacha tutumie utaalamu wetu jinsi gani ya kuweza kuwashughulikia watembo au wanyama wanaowasumbua ili waweze kutoka na wasiharibu mazao. Sisi tumewaelewa, tutaenda tuone hilo eneo waliotuonyesha na sisi tutawashauri kama wataalamu.
Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.